Ukiwa wewe ni star mkubwa na kisha ukawa unayaweka mahusiano yako ya kimapenzi hadharani, ikiwa inafahamika umedumu kwa muda fulani na kisha mkaachana, ukawa na huyu, ukawa na huyu, ukawa na huyu, hayo yote yatakuwa ni mafaili yako ambayo watu watakuwa nayo, na zinaweza kupita siku ama miaka, lakini bado historia itakuwa pale pale. Na hili sasa limemkuta mrembo aitwaye Julia Fox ambaye kwa sasa yupo na rapper Kanye West kama wapenzi, na hii ni kutokana na taarifa iliyotoka kwamba kabla ya kuwa na rapper Kanye West mwaka mmoja before alikuwa penzini, penzi la siri kati yake na rapper Drake. Fox kutokana kwamba kwa sasa yupo na Ye, alimwambia kabisa kabla ya kuwa naye alikuwa kwenye mahusiano na aliyekuwa mhasimu wake, ambao kwa sasa kila kitu kipo fresh kati ya Ye na Drake. Na Fox kumwambia taarifa hizo kwamba alikuwa kwenye mahusiano way back na Drake, Kanye West akuonyesha kuwa na noma kabisa, na taarifa za ndani zinasema Drake na huyo mrembo walikutana upande wa DM, yani Drake alimDM huyo mrembo na lengo lake ilikuwa tu ni kumpongeza kwa role ambayo aliplay kama mwigizaji kwenye filamu itwayo Adam Sandler ya mwaka 2019. Na mara baada ya muda mfupi sasa Fox kuachana na aliyekuwa boyfriend wake aitwaye Pete Artemiv, akaanza sasa kuwa na ukaribu mkubwa sana na Drake, na kwa mara ya kwanza walikutana huko New York mwezi Februari mwaka 2020, na ni Drake mwenyewe ambaye alimuinvite kwenye moja ya hoteli itwayo Boy Hotel kwa ajili ya kupata vinywaji akiwa pamoja na marafiki zake. Haikuishia hapo, ukaribu wao ukazidi kuwa mkubwa sana na ukaimarika, and Drake akatokea kwenye moja ya event ambayo Julia Fox alihusu kupitia Bloomingdale, yani kama kumpa support, na kwa akitembeleana. Na ilipofika siku ya wapendanao kwa mwaka huo 2020, Fox akapanda ndege kwenda Los Angeles kukutana na Drake ambaye alimpatia zawadi ya mabegi ya bikini, na pia inadaiwa kwamba waliwahi kuishi kwenye mansion ya huko Toronto ya rapper Drake kwa muda, na virusi vya corona vilivyochukua nafasi sana kwa mwaka 2020, Julia Fox ikabidi atulie zaidi kwa muda mrefu kwenye mansion ya Drake huko Toronto, so akawa anakula happy. Haya yote yalikuwa ni mahusiano ya siri, hakuna mtu ambaye alikuwa akifahamu kwamba Drake anatembea na huyu mrembo Fox. Na mara baada ya Fox kurudiana na aliyekuwa boyfriend wake bwana Artemiv, ambaye kwenye mahusiano yao walipata mtoto mmoja kiume, walivyoishi ndani ya muda mfupi na kuachana, ndipo Fox akakutana na Kanye West huko Miami, na huko ndiko penzi lao lilipozaliwa mpaka hii leo. Wapo pamoja kama wapenzi ambao ni couple yenye nguvu upande wa mastaa Kanye West pamoja na Fox. So Drake bado ni mbaba upande wa mahusiano. Huyu jamaa anasifika kuwa kwenye mahusiano asili kama hivi pasipo mtu yote kufahamu, mpaka pale ambapo warembo wenyewe ambao wamehook up na huyu jamaa kuweka hadharani. Amewahi kuhusishwa kutembea na Selena Gomez, amewahi kuhusishwa kutembea na Kim Kardashian, amewahi kuhusishwa kutembea na Rihanna, amewahi pia kuhusishwa kutembea na Jennifer Lopez. Hawa ni baadhi ya mastaa tu, na pia huyu jamaa anasema yuko low key sana upande wa mahusiano, ni kuweka masuala yake mahusiano hadharani, na anaitwa Silent Killer upande wa mahusiano kama hivi, yani muda ambao kwa sasa Kanye anajitapa kwa na huyu mpenzi Fox, tayari Drake alikuwa naye kitambo tena kwa siri. Yeye ni SNS Management.